Ni wakati mwingine tena mpenzi mtazamaji wa BVP channel yako pendwa ambayo inapatikana katika viungo vya YouTube online. BVP ambayo inakuletea habari nyingi nyingi sana. Na sasa niko katika kiwanda cha Sido ambacho kinaendeshwa na Watanzania wenzetu. Sasa hivi Tanzania tumepiga hatua kubwa sana. Kuna baadhi ya vitu vinatengenezwa hapa hapa nchini Tanzania, tena Mwanza, kanda ya Ziwa, jiji lenye miamba. Na hapa niko na baba yangu Shehe ambaye yeye ni technician engineer ambaye yuko hapa akiendesha swala zima la kutengeneza dude ambalo unaliona nyuma yetu hapa, ambao ni meli ndogo hii ambayo baadaye itatumika ndani ya maji ikielea, lakini imetengenezwa na watu wa nyumbani. Shikamoo mzee.
Marhaba, habari ya majukumu.
Salama. Heshima yako kwanza kutengeneza dude kama hili.
Asante sana, asante.
Mzee, unajua Watanzania wengi wanaamini vitu kama hivi vinatengenezwa Ulaya tu, lakini kwa sasa tunaona ndani ya Mwanza tunatengeneza kitu kama hichi. Huu utaalamu mzee umejifunza kwa muda gani?
Utaalamu huu mimi nimejifunza kwa miaka 15.
Miaka 15.
Ndiyo.
Na kuna baadhi ya vyombo kama hivi ushavitengeneza viko ndani ya maji?
Viko vingi sana.
Viko vingi.
Vingi sana.
Na hivi vitu umeanzia wapi?
Baada ya kutoka chuo nilikuwa Marini Songoro Marini pale.
Ndio. Ndio.
Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 15. Kwa hiyo nimekuwa na experience kwa muda mrefu sana juu ya kutengeneza ship building kama unavyoona.
15. Ndio. Ndio. Na hii itakuwa ni ya abiria au itakuwa ni ya mizigo?
Hapana, hii ni cargo kwa ajili ya mzigo tu.
Ya mizigo. Kwa hiyo na ya abiria nyingi ulishazitengeneza.
Nimeshatengeneza.
Na hapa huko Mwanza moja kwa moja unafanya kazi sasa, au kwa baada ya kumaliza hili jambo utaondoka kwenda sehemu nyingine?
Hapana, kwa sasa hivi nipo, ila kama ninapokuwa na project sehemu nyingine mtu akinihitaji, kwa sababu mimi ni mtu wa sekta binafsi, mtu akinihitaji kwa kazi yake naweza nikaenda sehemu yoyote nikafanya kazi.
Ndio. Tengeneza boti ndogo nini. Sasa Watanzania wengi wanaamini kwamba meli zinatengenezwa Ulaya. Wewe unawaambiaje Watanzania na hususan vijana ambao wanakosa kazi za kufanya, wanakosa fani za kuchagua? Wewe unawaambiaje mzee?
Cha msingi ni kwanza wajifunze kazi, wapite kwenye vyuo vya ufundi ambavyo vinafanya mambo ya ufundi, shughuli kama hizi naona, lakini vile vile wapitie kwenye makampuni makubwa ambayo labda ya ujenzi wa meli kama hizi, kama Songoro Marine kama nilivyosema, watapata experience, unaona.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaweza, kwa sababu tunafanya hapa, unaona hata kampuni zetu zingine za ndani zinaweza kufanya kazi za ndani, na ni vizuri zaidi tukafanya kazi za ndani kwa makampuni ya ndani ili uchumi wa nchi tusiuhamishe.
Ndio tuna. Ndio. Uendelee kukua, ni kweli.
Kwa hiyo tunaweza.
Ndio, umesema unaitwa nani mzee wangu?
Juma na Pinde bin Juma.
Juma na Pinde bin Juma.
Naam.
Tunakwenda kuangalia ndani, tumeiona kwa nje, tunapanda juu uone shehe wangu anavyotutengenezea marine ship, hatari sana.
Sawa.
Okay, tayari. Kama nilivyoweza kuambia kwamba sasa tuko ndani ya meli yenyewe hii nikiwa na engineer hapa. Na hii ni eneo la nini hili mzee?
Kago kwa ajili ya mizigo.
Kwa ajili ya kupaki mizigo.
Ndio.
Mizigo itakuwa inapitia hapa au kuna sehemu nyingine?
Hapa itakuwa inaingia, kutawekwa ngazi hapa na mizigo humu ndani.
Itapitia. Ndio. Aha. Na huku juu
Na huku juu nako itawekwa mizigo, lakini ni kiasi kidogo.
kiasi kidogo
Hizi ndizo achi kwa ajili ya kuwekea mizigo maalum.
kushukishia mizigo. Aha, okay. Kule juu ndio atakuwa house wahudumu.
Wheelhouse kwa ajili ya yule dereva. Wheelhouse.
Asante sana. Asante sana. Tuko katika ndani ya meli hii ambayo inatengenezwa na Watanzania wazalendo, wajenga nchi, wakuza uchumi katika taifa letu, na tuko na injinia hapa na akituelekeza jinsi gani vitu hivi vinavyokwenda na ameanzia wapi. La mwisho kasi kawaambia Watanzania hasa injinia ni lipi?
Mimi nafikiri Watanzania wajitahidi kufanya kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii kwa sababu kazi zipo nyingi.
Ndio.
Na si hii tu, shughuli ziko nyingi za kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anapoamka asubuhi awaze anaenda kufanya kazi wapi.
Ndio.
Fursa ziko nyingi kifupi.
Ndio. Sasa nitoe fursa kwa nyinyi ambao mnashughulika na hili swala, kwa sababu linakwenda kuonekana taifa na nje. Utoe namba za simu. Kuna watu wanaweza wakawahitaji makampuni mbalimbali kwa shughuli kama hizi. Tunafanyeje?
Asante. Kwa mimi kama mimi nitatoa namba ya simu kwa sababu hapa tuko na engineer wetu mkuu, mimi ni kama fundi vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaweza akatumia kwa simu yangu mimi binafsi ni 07 55 11 46 86.
Ndio.
Na aya bosi mpaka yeye akiwepo, lakini akinipata hii tutawasiliana.
Na ya bosi? Asante sana. Basi nashukuru kwa ushirikiano wako na tuko pamoja. Asante sana shehe wangu.
Asante.
Asante sana.
Huyu ndio engineer naye mchukue.
Engineer, tumepata bahati ya kukutana na engineer mkuu.
Kamanda, salamu alaykum.
Asante sana, asante sana. Tuko na yani imekuwa kama bahati mpenzi mtazamaji, tumekutana na engineer mkuu na yeye ambaye anatengeneza dude kama hili Tanzania. Hongera sana kwanza.
Asante, asante.
Tumefika hapa na wewe ulikuwa umechelewa, lakini ongea mawili matatu kupitia utaalamu huu kwa Watanzania.
Sawa, mimi naitwa Abel Zani John, ni mkazi wa eneo hili la Bwiru Ziwani na ni fundi injinia wa kutengeneza maboti haya ya chuma. Na uzoefu wa kipindi kirefu. Awali nilikuwa Passport Boat Yard, kiwanda ambacho baadaye kilinunuliwa na Bwana Songoro na baadaye nikawa nimejitegemea mwenyewe. Kwa hiyo nafanya shughuli hizi za uinjinia mimi mwenyewe binafsi. Ndio.
Unawaambiaje vijana ambao wanataka kujua fani kama hii, ambao wanaogopa kwamba hii meli zinatengenezwa Ulaya tu, kumbe na Tanzania zinatengenezwa ndani ya Mwanza, unawaambiaje?
Nataka niwaambie wazi tu kwamba Watanzania pia tunaweza. Mtu awaye yote pia anaweza. Ujuzi unataka kuwa nao, mradi tu upende. Ukishaupenda ni rahisi kujifunza na ukauelewa kwa kina karibu. Kwa hiyo vyombo kama hivi meli tunaweza kuunda sisi wenyewe wa Afrika bila shida.
Asante sana.
Na niwaombe tu kwamba watu wote ni kwamba hamna haja ya kutegemea ajira kutoka serikalini.
Ndio. Ndio.
Unaweza kujiajiri mwenyewe endapo tutakuwa na knowledge ya ufundi.
Ndio.
Vyuo vya ufundi vipo, naomba tu Watanzania wavijali, vina shughuli njema, vinafundisha mafundisho mazuri na baadaye unaweza kujiajiri mwenyewe na pia kuajiri.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi hapa tayari nimejiajiri, lakini pia nimeajiri hawa watu.
Ni kweli. Kwa upendeleo zaidi, toa namba za simu kwa ajili ya kutanua kazi yetu na sehemu zingine.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ni kwamba asante kwa kunipa upendeleo kwanza, nikushukuru sana.
Ndio, ndio. Asante sana.
Namba yangu ya mawasiliano ni 0756 295 818.
Ndio. Ndio. Ndio.
Napatikana Bwiru Ziwani katika wilaya hii ya Ilemela.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Huyo alikuwa ni injinia mkuu na namba zao zitakuwa zikipita chini ya hii habari hapo ili uweze kuzipata kwa shughuli zako mbalimbali. Unataka kutengeneza boti, unataka kutengeneza meli, unataka kutengeneza mashua. Injinia wako wawili hapa, hatari sana. Tanzania tunafika mbali. Asanteni sana.
Asante, asante.
Asanteni sana.